Umeenjoy.
Nimeenjoy sana.
Nashukuru kusikia hivyo.
Unajua nini babe?
Yes.
Kiukweli unajua sana. Na niwe tu mkweli. Yaani toka nimeanza mapenzi sijawahi kukutana na mwanaume kama wewe.
Serious? Kabisa.
Kabisa.
Unataka kuniambia idadi ya wanaume wote waliopita kwako hawajafanya chochote cha maana, hawajakunogesha?
Hayupo. Yaani umenipa vitu ni
Kwa unataka kuniambia mimi ndo mwanaume wako wa kwanza kukunogesha?
wa kwanza na natamani uwe wa mwisho pia.
Basi mimi nafurahi kusikia hivyo.
Alafu kuna mambo umenishangaza kidogo.
Mambo gani?
Hasa pale kwenye asali. Hivi unajua mimi sijawahi kufanyiwa hicho kitendo.
Acha masiara. Na ndio maana wakati nakwambia relax, niachie mwili wako, baki kama ulivyozaliwa. Nilipokumwagia asali kufanya, yaani ukasisimuka, nakwambia relax, relax. Kumbe ilikuwa ndo kwa mara ya kwanza. Sasa nashangaa nilivyokumwagia ukawa unatetemeka, baadaye nilipoanza kupitisha ulimi wangu kwenye sehemu zako zote muhimu zilizokufanya uitwe Stella na kuhakikisha asali isibaki hata tone, ndio maana umekuwa mkavu. Yaani mtoto watu ulikuwa kama, yani kama nyoka aliyepigwa kwa mbali maskini.
Mimi nashukuru kwanza kwa kuweza kuitikia wito. Na lengo na madhumuni ya mimi kukuita hapa kwangu ni kwamba nilikuwa nakuomba na ninakuomba, niko chini ya miguu yako, naomba umkanye mkeo kufanya masiara na mimi.
Kwa ninavyofahamu mimi, wewe na mke wangu nyinyi ni marafiki vipenzi sana. Sasa hebu niambie, hayo ya kumkanya tena yametokea wapi?
Sijabisha, kweli mimi na mkeo tuna urafiki mzuri tu, ila kwa sasa hivi amenikosea adabu. Hivi mkeo ana uwezo wa kuja hapa nyumbani kwangu na kunitukana mimi matusi ya nguoni?
Amekutukana? Sababu ya kukutukana ni nini?
Sijui hata mwenyewe na kichaa chake kavurugwa na nini. Kaja hapa kanitukana kila aina ya matusi, hajabakiza hata moja. Haijatosha, katoka alipotoka huko, kavizia mimi sipo, anakuja ananibebea TV yangu anaondoka nayo, ananitafuta nini?
Hapo sasa mshangazi, unaenda mbali. Yaani unavuka mipaka yako. Mshangazi, mke wangu mimi ninavyofahamu kweli mkorofi mkorofi, lakini mpaka kuwe na sababu. Ila hilo swala la wizi sasa, unamsingizia bwana.
Ndio nisikilize kwanza. Mbona unaanza kumtetea kabla hata sijamaliza kuongea?
Sio kwamba namtetea mke wangu, ila nachofahamu mimi mke wangu hana tabia za wizi. Hilo swala la kuja kukutukana sijui hilo mimi siwezi nikalikataa sana, lakini pia mpaka nilipeleleze nijue shida nini mpaka akutukane. Hebu niambie sasa. Unasema mke wangu kaja akakutukana, isitoshi kaja akakuibia TV. Huo ni uongo kwa sababu mimi nyumbani kwangu sijaona TV. Na kama kaichukua haya kaipeleka wapi?
Wewe hujui tu. Kaja kabeba TV yangu kaenda kumpatia dalali ili aiuze. Nashukuru Mungu wakati mimi nahangaika kwenye pita pita yangu huko nakuja kukutana na dalali anakuja kuniuzia mwenyewe. Sijamlipa hela. Baada ya hapo kaona kama nimemkosea, anakuja ndo ananitukana, kagonga gonga mlango hapa, kafanya fujo za kila aina. Kwa hiyo naomba kumwambie mkeo, tutaonana wabaya.
Sababu ya yeye kuja kuchukua TV yako na kwenda kutaka kuiuza ni ipi? Ama mke wangu anakudai wewe hutaki kumlipa pesa yake labda?
Wewe ukitaka uhalisia wa kila kitu, nenda kamuulize mkeo atakwambia. Maana mimi sitaki vya msema peke. Ila tu lengo la kukuita hapa ni kukwambia tu uende ukamkanye, maana akirudia tena kwa mara nyingine namfunga na tutaonana wabaya.
Kaka, mimi nimekuita hapa. Mke wako alikuja akanishtakia kwamba ulikuwa ukimtaka kumwingilia kinyume na maumbile. Kwenye hilo ulifanikiwa, lakini wewe ukawa unataka tena kumjua mtu ambaye alimwanzishia hilo jambo, eti kisa tu hujamkuta akiwa na bikira yake.
Sasa nataka kujua, maana wanasema msema peke hushinda. Kaka, nithibitishie hili. Kweli alichoniambia wifi ni sahihi?
Dadangu kipenzi, wala kwenye hili utakiwi kumung'unya wala kujing'atang'ata. Ulichoambiwa na mke wangu ni cha ukweli, kwa sababu kwa muda mwingi sana nilikuwa nahitaji kitu kutoka kwa mke wangu. Baada ya kuwa nimemuoa, nimeingia naye kwenye ndoa, lakini kwa bahati mbaya mke wangu hakuwa tayari. Ndipo nilipoanzisha mahusiano na binti mmoja hapa mtaani anaitwa Mpangaji Mpya.
Namsikiaga huyo binti.
Ni binti mdogo sana ukilinganisha na umri wa mke wangu. Lakini cha maajabu, nilipoenda kwa yule mpangaji mpya, yule mtoto wakati nafanya naye tendo, wakati nafanya mbele, alikuwa anahamisha mwenyewe, anaingiza nyuma, kitu ambacho kilinivutia na kunisurprise kuona kwamba huyu mtoto mdogo anawezaje kuwa na akili kumliko mke wangu. Ilinivutia sana. Baada ya yule binti mpangaji mpya kuwa ananifanyia vile vitu vinanivutia, nikaona kwa nini huyu mtoto mdogo hawe na akili kumzidi mke wangu. Ikabidi nimfate tena mke wangu kumweleza juu ya hili, lakini mke wangu alikuwa ni mbishi. Baada ya hayo yote, mke wangu akawa ananifumania mimi nikiwa na mpangaji mpya.
Mume wangu. Mume wangu. Wajagwa. Jagwa. Yule nani? Vipi?
Basi basi, mke wangu,
Subiri, yule nani Jagwa? Niache.
nimeshakuacha.
Hivi pe mwanamke si ndio unakutana naye juzi wewe?
Ndio,
Wewe si ndio mpangaji mpya?
ndio.
Hivi mwanaume, Nikufanyie nini labda ni babangu ili ulizike? Wache kunitia aibu hapa mtaani, yani unaniingizia mwanamke humu ndani kabisa, yani hadharani babangu kabisa. Hivi nikufanyie nini wewe mwanaume wewe? Juhudi zote ninazozifanya kwako wewe babangu, lakini bado uliziki, unazidi kunidharau. Hivi nikufanyie nini wewe? Nikufanyie nini ulizike Jagwa lakini babangu? Kwani unanitia aibu hapa mtaani? Unanitafutia jina gani? Au mpangaji mpya kuna kipi alichonizidi mimi? Yaani wanawake zetu tunajitahidi kufanya mambo yote muhimu kwenye ndoa, lakini cha ajabu hamliziki hata robo, yani hamliziki. Ndo kwanza kama tunaanza vile. Hivi nini lakini we baba wewe? Haya, bado haitosha ni we mwanamke wako unamuingiza humu ndani mchana kweupe, mbuzi saizi wanakula majani. Kwani mimi nimesafiri? Yaani kutoka tu kwenda hapo nyuma tu ndo matukio kibao ya dakika 10 tu. Au ukipewa dakika 90 wewe utanifanya matukio mangapi wewe baba wewe? Hivi mpewe nini wanaume ili mlizike lakini wanawake zenu?
Unaposema nakosa nini, mimi vipo vitu vingi ambavyo navikosa kwako, lakini ninachokuomba tu, sitaki niviseme hapa barazani hapa na nitakuwa kama nakuzalilisha. Bora twende ndani tu nikwambie ni vitu gani ambavyo navikosa ambavyo nimevifuata kwa mpangaji mpya.
Unizalishe mara ngapi? Yaani mchana kweupe jua ndi. Yule mwanamke ana kipi ambacho kanzidi mimi sasa?
Ni vingi mke wangu amekuzidi, kwa sababu yule mwenzako ana vitu kibao ambavyo anavifanya, wewe hujawahi kuvifanya. Mwenzako yule anapiga miguu mitatu, wewe miguu mitatu wendi. Mwenzako ana staili nyingi ambazo zinaburudisha kwenye sofa, kwenye kitanda, popote unapotaka anakupa mpangaji mpya. Yule kama kufuzu basi kafuzu kwenye vyuo vya Cuba. Anafanya kila kitu ambacho mwanaume anatakiwa afanyiwe. Lakini mke wangu wewe umekuwa una kauvivu kidogo, ndo maana mimi unanikuta sometime unachepuka kwenye hilo jambo. Alafu nataka nikwambie kitu mke wangu. Nyinyi wanawake mmekuwa ni wepesi wa kusema hata wanaume wape nini hawaliziki, lakini hiyo nini mmekuwa mwitoi, na sisi tunaifuata hiyo nini tunaitaka. Lakini usichokijua huyo mwenzako mpangaji mpya hiyo nini anatoa, na alhamdulillah mashallah, yule mtoto yuko vizuri, ni mtamu mke wangu. Hata kama wewe ungekuwa na jinsia ya kiume kama niliyokuwa nayo mimi, ungetamani kwenda kwa mpangaji mpya, ana vitu special. Lakini ninachotaka nikwambie mke wangu, mwenzako yule anaenda matundu haya matatu yote anatendea kazi.
Sasa hivyo vitu ambavyo anakupa yeye, hivyo sijui matundu matatu sijui manne, kuanzia leo yote nitakuwa nakupa. Alafu sasa nikukute tena unahangaika hangaika, baada ya saa tayari nishakupa fungu, kute tena unahangaika. Baba, nitakutia mibisu wewe. Yaani sijui utakuwa, yaani wewe zaidi ya bucha utakuwa wewe. Sawa? Haya, Twende ndani nikakupe.
Sasa mke wangu tulia hapo hapo. Kama umeamua kunipa kweli mme wako hivyo vitu na mimi niburudike, sina haja kwenda kucheza kwenye uwanja wa jirani.
Yaani picha linaanza sasa, twenda kulianzisha. Twende ndani nikakupe.
Na kweli akaenda kunipa kile kitu ambacho muda mwingi nilikuwa nikimuomba ananinyima. Na hapo dada yangu ndipo ulipoanzia ugomvi wangu mimi na yeye. Baada ya kumaliza kile kitu, nilikuta mke wangu kashaingiliwa nyuma. Nilitegemea mimi nitakuwa mwanaume wa kwanza angalau niikute bikira yake ya nyuma, kwa sababu bikira ya mbele sikuikuta, japo nimemuoa akiwa binti mdogo miaka 18. Lakini bikira ya nyuma nayo nikakuta kwa mke wangu hakuna. Iliniumiza sana na iliugafirisha sana moyo wangu. Mke wangu kwenye swala la kuingiliwa nyuma ana uzoefu sana. Si kwamba ameingiliwa na mwanaume mmoja tu, kwa sababu njia yake ya nyuma inaonekana inapitika rahisi, hivyo kuna magari mengi sana yamepita. Nikajiuliza, kama mke wangu alikuwa ameshatumika, kulikuwa na haja gani ya mimi kuninyima siku zote? Kwa sababu pengine nilikuwa nadhani ananinyima, labda hajawahi kufanya hicho kitu. Lakini cha kushangaza, njia yake ya nyuma imetanuka kuliko hata njia ya mbele. Hapo nikapata maswali, ni nani ambaye huwa anampa hicho? Aliyakuwa mimi alikuwa ananibania. Dada, kama unavyojua, mke wangu nilimuoa akiwa amemaliza form 4. Alikuwa ni binti mdogo sana, miaka 18. Lakini kitu kilicho ni surprise, sikumkuta na bikira mbele, ambayo binafsi haikuwahi kunishughulisha kwa chochote, kwa sababu ninajua kwenye huu ulimwengu wa sasa mabinti wengi wanaanza mapenzi wakiwa na umri mdogo, hasa wakiwa shule. Wengi wao wakifika form 2, form 3, form 4 tayari anakuwa ameshatumika kuliko mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa. Na kwenye hili hata we dadangu ni mzazi. Wazazi wengi ambao mna mabinti wa kike wenye rika ambazo wameshafikia umri wa kuingia form 1, form 2, form 3 na kuendelea, pindi wanapokuwa wapo mazingira ya shule, wanavyokuwa na mabadiliko ya mara kwa mara. Na hii mtapata kugundua ukweli juu ya hiki ambacho nakisema. Mtapata kujua kwamba nyinyi hamuishi na watoto isipokuwa mnaishi na watu wazima wenzenu kwenye hayo majumba. Dadangu, kuna wakati natamani ningekuwa na kipaza sauti, hasa hasa kwenye huu ulimwengu wa sasa tuliopo, ningezunguka mtaa mzima, na ikiwezekana sauti yangu niipaze dunia nzima, iwafikie vijana ambao hawajaoa karne hii, wasije wakajidanganya kwenye fikira zao kwamba wanapoenda kuoa wanaenda kuoa wake, isipokuwa tu wangejenga taswira kwenye mioyo yao kwamba wanaenda kutafuta watu wa kuja kuwasaidia kwenye majumba yao. Maana dadangu, kwenye hili, mke mwenye sifa ya kuitwa mke unayotaka kumuoa ni yule binti ambaye hajatumika, unamkuta akiwa na bikira siku ya kwanza tu unapomuoa. Na kulingana hili, wazee wetu wa zamani waliweka msisitizo wa kutaka kulichunguza hili kwamba mtoto wetu anaenda kuoa mke ama anaenda kuoa mke mke wetu. Walikuwa na utaratibu wao ambao uliheshimika na waliuishi, na ilisaidia mabinti wengi sana kujitunza mpaka wanaolewa na usichana wao. Walikuwa wanafanya nini? Usiku wa ndoa walikuwa hawafanyi kitchen party kama ninazoziona zinafanyika kwa wakati huu, isipokuwa wao walikuwa na utaratibu wa hivi: walitafuta shuka jeupe, mashangazi walijipanga, walimchukua kijana wao na binti anayetaka kuolewa, walimpeleka chumbani, wakatandika shuka jeupe, wakawapa njia ya kufanya mapenzi, wakafanya mapenzi. Ile damu ambayo ilikuwa inatoka kilikuwa ni kiashiria cha kusema kwamba mtoto wetu sasa anaoa mke, kwa sababu amemkuta hajatumika. Yeye ndo mtu wa kwanza ambaye ameenda kufungua hizo password. Lakini kwa sasa hivi ni nani ambaye anafanya hivyo? Je, kuna mzazi yoyote ambaye anajiuliza juu ya hili mtoto wake anapoenda kuoa ama anapotaka kumwozesha binti yake? Wengi sana mmekuwa mkikimbilia kwenye kitchen party na kutunzana vyombo. Mmesahau njia za kumchunga binti wenu kabla ya kuolewa. Na dada yangu, nikuweke wazi kwenye hili. Ukitaka kuniamini juu ya haya maneno ambayo nimekuambia kwamba yana ukweli kiasi gani, wewe unao wapwa zangu, wajomba zangu hawa tayari wameisha bare na wameisha kuwa. Sasa mi nataka nikupe mtihani. Nenda kawajaribu hata tu kwa kuwaingiza kidole, uone kama kuna mtoto ambaye atakubali. Ikitokea mmoja wapo akakubali, basi mtunze sana na umwangalie. Lakini siamini kama utamkuta hata mmoja mwenye kuwa tayari na hilo tukio, kwa sababu wote ni pita kapita, watu washapita.
Kaka, yaani nimekusikiliza sana, lakini katika hili hatuwezi kufika mwafaka. Ninachokitaka, nenda kazungumze na mkeo. Nataka tukae sote watatu tulizungumzie hili, tujue mwisho wake nini.
Mke wangu, nataka tuzungumzie hapa kwa sababu pale nyumbani yule mpangaji wetu mara anaingia mara anatoka, na sikutaka ajue chochote tunachokizungumza sisi mimi na wewe hapa. Iko hivi, nimepata malalamiko yako kutoka kwa yule dada mshangazi yule Aisha yule. Aisha anasema kwamba wewe umemwibia TV yake. Sasa hebu niambie mke wangu, una shida gani wewe mpaka ikupelekee kwenda kuiba TV?
Yaani mume wangu bwana. Kwa hiyo ndo sababu umenitoa nyumbani tuje tujifiche huku. Hebu sikiliza. Kama ni hilo jambo achana nalo. Nitalishughulikia mimi mwenyewe.
Iko hivi, katika hizi siku za hivi karibuni nimeshaachana na mengi sana ambayo nimeyaona kupitia wewe mke wangu, na ukawa unaniambia hivyo hivyo, achana nayo, achana nayo. Sasa katika hili hapana, mimi siwezi kuachana na hili. Unajua huyu mpangaji mpya ambaye amepanga hapo nyumbani kwetu, hii pesa yake inakuendesha mbio sana, yaani inakuendesha puta kiasi kwamba yani umekuwa sasa umekosa kueleweka, yani umekuwa hueleweki mke wangu, hueleweki asubuhi, hueleweki jioni, hueleweki mchana, yani hueleweki vyovyote, yani nashindwa yani kutafakari vizuri mke wangu, yani umeingia kwenye matatizo gani kwa kweli. Nikwambie tu kitu, hebu achana na haya maswala. Haya mambo wewe huyawezi, kwa sababu mke wangu wewe huna biashara yoyote ya kufanya, yani huna kitu chochote ambacho kitakachosababisha wewe uipate hiyo hela. Haya mambo mimi nitayashughulikia mwenyewe. Kama kutafuta hiyo pesa nitaitafuta mwenyewe, lakini sio wewe mke wangu. Mwisho wa siku itapelekea hatua mpaka ya wewe utaenda kuuza huo utu wako.
Unasemaje jinga?
Ina maana hujanisikia nilichokisema eh? Nasema ili wewe uweze kupata pesa lazima utauza utu wako, yaani huo mwili wako utautoa sadaka kwa wanaume ili uweze kupata pesa ya kumlipa huyu mtu. Mwisho wa siku yatatokea hayo, lakini pia hatimaye usiipate hiyo hela. Ninachokuomba mke wangu, hachana na haya maswala. Mimi mwenyewe nitayashughulikia na nitaitafuta hiyo pesa na nitaipata. Sasa wewe baki tu nyumbani. Alafu mke wangu, mimi ninaposema neno kwako ni amri. Mimi ndo nimekuoa wewe, sio wewe. Wewe hujanioa mimi.
Oh, sasa hapa ndipo nimekuelewa vizuri kwamba umenitoa nyumbani ili kuja kumkwepa huyo mpangaji mpya asisikie maongezi yetu, si ndio? Kwa hiyo unataka kuniambia hapa unataka umfaidishe nani? Jinga, ninaongea na wewe hapa, unataka umfaidishe nani? Hao wapita njia au? Sasa naomba unisikilize vizuri. Kama ikitokea nikautoa huo utu wangu ambao wewe unausemea, basi ukae ukijua haya yote chanzo na sababu kubwa ni wewe.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyoishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoisha amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.